Rankadah Mulei. Ewa. Ilovi, Dilama Ilovi, Ilovi, Sitoli Ilovi, Ilovi, Sinema Ilovi, Ilovi, Kivumba Macho Ilovi.
Nairobi, Nairobi, yeah. Nairobi, Nairobi, yeah. Nairobi, Nairobi, yeah. Nairobi, Nairobi, yeah.
Okay, mi naitwa Rankadah. Mi ni musician. Bado mi ni fashionista, niko na fashion line inaitwa Ranky Collections. Na naimba Afro Jean type of music.
Wea, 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 newea.
Nilianza kuimba niko na 2 years officially kwa game. Nilifanya ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Wea Ne Wea. Ilikuwa Wea, Wea, Wea Ne Wea. Hii ngoma ilikuwa motivation for the ordinary hardworking mwananchi. Then that was last year. Then huu mwaka nikafanya ngoma ingine inaitwa Ilovi.
Ewa. Ilovi, Dilama Ilovi, Ilovi.
Ilovi simply inamaanisha Nairobi, ama mjini ama jiji. Na Ilovi is a storyline of my first experiences, mara ya kwanza vile nilikuja Nairobi, nikikuja kutafuta. Then nikafanya ngoma ya tatu inaitwa Tukimalizia.
Tukimalizia ikwenda kilomo, tukimalizia keko nimekula
Tukimalizia simply means to wind up, to finish ama kumaliza. Yeah.
Na kama kuna swali unataka uliza, mba hata ya kati.
Naweza sema music kutoka nikiwa mdogo ilianza actually, nakumbuka nikiwa primary, kuna time ya kufunga shule tulikuwa tuna arrange lockers on, or rather desks on one corner and then desk on another corner, then there's a DJ anacheza kapuka, alafu there's an artist on the other corner anaimbia mafans ambapo wako pale chini. Na hiyo ni passion na ilianza kitambo. I think nilikuwa around 10 years. After that nikiwa class 7 nilikuwa nishaanza kuandika my own music, and then vile nilimaliza form 4 ndio nilifanya my first video, ilikuwa ni reggae, ilikuwa inaitwa Treasure. From hapo nikafanya ingine inaitwa Wale wa Mtaa. From hapo nikaingia skuli kidogo, nikaanza masomo. Nilifanya kitu inaitwa occupational therapy, which is under medical field. Yeah. So after nimemaliza na shule ndo nikaanza my music. Yeah, ndo nikafanya Wea Ne Wea, Ilovi na Tukimalizia.
Makolovia, neta makolovia, nondo wa ilovia.
First time nilikuwa nafanya mziki more to dancehall music, but then nikapata kupush dancehall music in Kenya is a bit tricky, so nika incorporate Kikamba
Andu mama sako mutheche kwako kolya Mike Sonko
ama Kinduli, nika incorporate Kinduli kwa mziki yangu actually to create more humor in my music. Na vile nilifanya hivyo naona it's working, it's picking. So naweza sema ni style poa na ni style niko proud of as an artist. Okay, mziki naandika mob unapata niko inspired more na real life situations, zile vitu zina happen daily. Like We Are Nowhere, We Are Nowhere ambapo inamaanisha kazi ni kazi, ambapo ndio ilikuwa mziki ya kwanza officially. Hiyo mziki nakumbuka vile nilimaliza campus, nilikuwa na hustle place inaitwa Gikomba. Tunaitaga Gikomba Wadhi. Nilikuwa na hustle Wadhi. Sasa Wadhi, nikihustle Wadhi ndo nilikam kuget hiyo idea ya kazi ni kazi. Bora upate ganji, bora upate maziwa. Na hiyo ngoma ilifanywa na msee anaitwa Mtu Kawaida, ambapo ni jamaa mmoja katika kikundi cha Unasi Band. Yeah. So real life situations ndio zinafanya more, zina contribute more into my music.
Zietwa nzimbokoli, nzimbokoli, zietwa nzimbokoli, kana nzomola, nzomola.
Nikihustle Wadhi, nikihustle Gikomba, nilikuwa bado sijaanza kushine katika mziki. Na Gikomba ndo imenilea Mpaka nikakuja kuanzisha my own fashion line inaitwa Ranky Collection. Unaweza angalia the page on Instagram, ranky_collections. Na duka yangu iko based in Nairobi CBD, place inaitwa Market Stall. Yeah, stall number C4. So after Gikomba nikafanya Wia ni Wia, alafu nikafanya Ilovi, alafu nikafanya Tukimalizia, and then nikaanza kupata mashows. Ukapata sahi sina much time ya kwenda Gikomba. Yeah, of which music now is becoming my main hustle again. Kubalance music na fashion actually ni kazi rahisi, ni kucreate tu time ya kwenda studio, alafu time ya shows, na una balance na time ya kuuza nguo. I have some guys I've employed kwa duka wenye unaweza waget immediately more than me time niko busy, but most of the time pia napatikana kwa duka yangu pia. So naweza sema kubalance kwangu hainipatii challenge sana since niko na watu na work nao hand in hand. Chenye navaa ni fashion yangu, mi ndio hujivalisha, mi ndio hujidesign. Yeah, so I'm like a fashionista. I'm a fashionista. I don't design cause kudesign ni mtu ana design, ni mtu anashona nini nini nini. I don't do that hustle. Mi hununua alafu nauza, but I can style up people depending on an occasion yenye una attend. Kama ni wedding, I can advise you on what to wear, how to match the colors and so forth and so forth. Kama ni events like white party events, there is kuna vile unafaa kuvaa. So I'm more of a stylist, nafaa nikuonyeshe vile unafaa kuvaa, na pia nguo zenye niko nazo pia naweza kuuzia.
Cheki cheki viti macho yana bazea ebunuzea utena kasia olanga.
Challenges zenye nimeface so far kama msanii, naweza sema nikianza kuna challenge ya do. Challenge ya do ukianza, hiyo husumbua msanii anaanza sana. Juu kulipa producer audio, kufanya video is not cheap, is a bit expensive. But naweza sema hustle yangu imefanya nifanye zile mziki nimefanya. Nimejilipia everything, yeah.
Nzomola nzonzonzomola ngusu ewa ilobi ndilama ilobi yandaka kumbe kwemenati.
Naweza sema hii ni style yangu na nitaifanya for a long time, but in case of anything, cause tuko na mafans wa, unapata kuna mafans wa kapuka, kuna mafans wa dancehall, kuna mafans wa reggae, kuna mafans wa afro house, kuna mafans wa kila type of music. Sometimes kama msanii mtu huwa anajaribu kumeet ama kureach watu wengi. So kureach watu wengi pia unaweza change style ndio ureach watu wengi. This is my main style, but bado naweza cheza style zingine. Since before nimecheza dancehall, nimecheza reggae, nimecheza kwaito. Yeah, so na feel like I'm flexible enough. But kinduli lazima nieke kinduli mahali.
Makolovia neta makolovia makolo.
Naweza sema since nianze kuimba na Kinduli, naweza sema market imekuwa fresh, imekuwa poa. Ilhali nikianza ngoma ya kwanza haikuenda that much vile nilikuwa nimeexpect, but ngoma ya pili na ya tatu zimeenda level yenye naweza sema watu wamekubali. Because sometimes unaweza pata napita tu kwa klabu tao, alafu nasikia Tukimalizia inacheza, na ma DJ wengi nimeona wanacheza hiyo ngoma sana, na pia Ilovi na pia We Are Anywhere. So naweza sema ni style ina work. Itakuwa poa kama msanii, huwaga ni poa kuji-identify na your own style, but msanii yeyote anakam na my style, mi sina problem. I will feel like nime inspire somebody to do something that I'm doing. So naweza sema mtu akianza style ana incorporate na local language ni poa, ni poa, ni poa, as long as unafanya kitu poa na inakubalika katika market, naweza sema ni poa.
Tukimalizia, tukimalizia, tukimalizia.
Perception ya watu on Kenyan music, naweza sema up to date mahali iko sahii, it's really changing, 'cause kitambo watu walikuwa wanasema, Kenyans hatufanyi good quality music, good quality videos, but sahii watu wanafanya good quality music, good quality videos, na naweza sema sioni excuse ya presenters or radio stations kutocheza ngoma za wasanii wa Kenya kwa sababu the quality is up to date.
Angalia akina lozea, cheki cheki viti macho yana vazea.
Hizo ni vitu za kawaida, madem ndio watakusumbua kidogo, mafans, oh, uko wapi, especially wale watu walikuwa wanakujua and then umekuwa on media all over, watu watakusumbua sumbua, but naweza sema I usually take it positive. So ni kitu nimehandle poa na relate na watu wangu poa, mafans wangu poa. So mademu akikam pia una relate nao poa, simple tu. Naweza sema hapana, naweza sema bado, lakini for now naweza sema I'm taking music as my first focus right now. Hiyo ndo na focus sana nayo, hiyo ingine ni sijaanza kuifikiria sana. Music comes first, alafu being stylist comes the second one. Zote haziwezi enda at A1, 'cause music being my priority ndio naipatia more attention more than being a stylist. Yeah.
Future plans.
Future plans ni kuna collabo na organize outside the country. Kuna msanii kutoka South Africa ambapo sitaki kudisclose before my management ime go through na everything. We are working on a collabo, something great. So I'm sure my fans will enjoy time yake ya kutoka ikifika.
Nimejisunda tu kwa kona na ngoja maneja Sedo, tumetisha sana, kumeharibika. Mayday.
Okay, naweza sema before niandike mziki, first huwa uko na topic yenye unaandika through. Kama ni Ilovi, which was a storyline for my first time in Nairobi, lazima ukuwe na hiyo picha kwa akili. Alafu ukiwa na hiyo picha kwa akili, unaanza from scratch. Sometimes naanzaga na chorus. Nikimaliza chorus ndio naenda verse 1. Verse 1 inafaa match verse 2 ambapo ni storyline, alafu verse 3 ikimalizia inafaa summarize everything.
Ewa Ilovi, Dilama Ilovi, Ilovi, Sitoli Ilovi.
My first time in Nairobi, nakumbuka nimekanyaga Nairobi tu hivyo. Nakumbuka nilishukia Machakos Country Bus. Alafu nilikuwa nangoja beshti yangu anaitwa Mwendwa Ngumi. Mwendwa Ngumi ni beshti yangu sana. Nilikuwa namngoja akam kunipick stage juu sikuwa anajua stage, sikuwa anajua area za Nairobi poa. So nikiwa hapo nakumbuka kitu ya kwanza kuona, niliona wase wanacheza karata ile patapotea. Unaambiwa hii ni ya kula, hii si ya kula, hii ni ya kula, hii si ya kula. Alafu ni changanya changanya.
Nikaenda hapo nikaona ni karata interesting. Naona watu wanaekelea do, naona watu wanakula do. Nikaona amechanganya tu fiti, naiona, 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 naiona. Ikakuwa watu waekelee. Nikaekelea do yangu. Niliekelea do yangu, aliinua tu hivyo. Nilikuwa nimeiona ndio hiyo, lakini vile aliinua hivi sio hiyo. Manze John, nilisikia nguvu imeisha kwa mwili kwanza. Hiyo ndio ilikuwa first experience. Yeah, na ilikuwa noma. Lakini sahii ni noma zaidi ya sana. Yeah. Nairobi ilini teach. Hiyo teaching ya like hiyo first experience ilinionyesha like hauwezi trust mtu tu umepata naye immediately kwa street. Pia niliuziwa simu, nakumbuka niliuziwa simu fake kwa street na jamaa alikuwa na rasta rasta dread dread, nakumbuka fiti. Uzia tenje, lakini kutoka hapo kufika mtaani manze nilipata ni mabobi zimepangwa ndani. Manze ilikuwa ni noma. Nairobi. Nairobi imenifunza, na pia naweza sema Nairobi imenilea, na pia naweza sema Nairobi ndio imefanya nifunguke akili. Advice to all the upcoming artists, naweza sema whatever the hustle you do, hata kama si mziki, labda we ni daktari, labda we ni nurse, labda we ni shopkeeper, tailor, producer. Chenye naweza sema ni kitu ya kwanza ni put God first, weka Mungu mbele. Kitu ya pili, whatever you do, do it passionately, alafu ifanye, commit yourself 100% on it.
Kumalizanga twoka kumalizanga Rankadah na tuko tupa tukwa ni mbos iko nini? Tukimalizia, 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 tukimalizia kumanda kilomo, tukimalizia tuthika mandiko, tukimalizia ikwenda kilomo, tukimalizia. Nimekula tisi kichwa nimelukisa, uwanja ni mudogo mbosi mbole tulisa, nishawapiga mboka na nishawamaliza, na kama kuna swali unataka ulisa, mba hata ya kasi sisi ni kutulisa, na kama ni mavela bado tunapulisa, design ya kitambo na imewamaliza, hakuna kujichocha na hakuna vandisa, tunacheza telesa telesa antwisiti, cheza telesa telesa antwisiti, tunacheza telesa telesa antwisiti, cheza telesa telesa antwisiti, tukimalizia, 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 tukimalizia kumanda kilomo, tukimalizia tuthika mandiko, tukimalizia ikwenda kilomo, tukimalizia.
Mini mini man napiga wani mani gita, kipaji changu nalipisa nipate mamita, nimejisunda tu kwa kona na ngoja maneja sedo, tumetisha sana kumeharibika. Mayday mayday, leo Johnny payday, na usiniite bash yako kakuna mabeibe. Mini ule musee wa kumalizia, ye ubaki tu ni hewe memkatikia, na hii ni time yangu, sicheki na mambota usiku niko studio, we uko dozo na ngolota, ni mahit after hit vile tunawabonda, naibo jina kubwa we hapana ulisa.
Tukimalizia, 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 tukimalizia kumanda kilomo, tukimalizia.